Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema, na ijulikane leo, na ijulikane leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo.
Leo, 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 leo.
Mungu ujulikane, uonekane kwa macho.
Amen. Ndiyo Bwana. Yes.
Geukia jirani mwambie, unataka kumuona Mungu kwa macho?
Unataka kumwona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi, ya kujenga nini?
Amina. Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.
Yes.
Somo tulilonalo linasema roho za vinyago vya Labani. Mwanzo sura ya 31 na mstari wa 19.
Mwanzo sura ya 31 na mstari wa 19, na soma kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Basi Labani alikuwa amekwenda kuwakata manyoya kondoo zake, na Raheli akaviiba vinyago vya babaye. Yakobo akamwandaa Labani Mshami, kwa kuwa hakumwambia ya kwamba anakimbia. Basi akakimbia yeye na yote aliyokuwa nayo, akaondoka akauvuka mto, akaelekeza uso wake kwenda mlima wa Gileadi. Hata siku ya tatu Labani akaambiwa ya kwamba Yakobo amekimbia. Akatwaa ndugu zake pamoja naye, akamfuata mwendo wa siku 7, akampata katika mlima wa Gileadi. Mstari wa 24. Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku akamwambia, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Labani akamfikia Yakobo, na Yakobo alikuwa amepiga hema zake katika mlima, na Labani na ndugu zake wakapiga hema zao katika mlima wa Gileadi. Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini? Umenihadaa ukachukua binti zangu kama mateka waliotiwa kwa upanga. Mbona umekimbia kwa siri ukinihadaa, wala hukuniambia nipate kuungana nawe? Uende zako kwa furaha na nyimbo na ngoma na kinubi, wala hukuniacha niwabusu wanangu na binti zangu. Basi umetenda upumbavu. Ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanya madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona basi umeniibia miungu yangu? Mstari wa 31. Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa nikasema, usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu. Awaye yote utakayemwona kuwa nayo miungu yako, yeye asiishi mbele ya ndugu zetu. Ukitambue kilicho chako kwangu ukakichukue. Maana Yakobo hakujua ya kwamba Raheli ameiba. Mstari wa 33. Lakini Labani akaingia katika hema ya Yakobo na hema ya Lea na hema ya vizazi na hema ya vijakazi wawili, wala hakuiona. Akatoka katika hema ya Lea akaingia katika hema ya Raheli. Basi Raheli alikuwa amevitoa vile vinyago, ameviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia. Labani akapapasa hema yote, wala hakuviona. Naye Raheli akamwambia babaye, bwana wangu asikasirike, kwa sababu siwezi kuinuka mbele yako, maana nimeshikwa na mambo ya kike. Akatafuta wala hakuviona vile vinyago. Mstari wa 36. Yakobo akakasirika, akagombana na Labani.
Yakobo akajibu akamwambia Labani, ni nini hatia yangu? Nayo ni nini dhambi yangu hata ukanitafutia namna hii? Umepapasa papasa vyombo vyangu vyote, na ni kitu gani ulichokiona cha nyumbani mwako? Kiweke hapa mbele ya ndugu zangu na ndugu zako, wakaamue kati yetu.
Hapo hapo sema amina ya radi na Yesu akubariki.
Yes. Amina.
Labani na Yakobo.
Yes. Amen.
Yakobo na Labani ni mtu na mjomba wake.
Yes. Amen.
Kufuatia kitabu kile cha Mwanzo sura 29 na mstari wa 12, unaona Labani na mama yake Yakobo
Amen. Yes.
ni mtu na kaka yake.
Amen. Yes. Yes.
Kwa maana hiyo Isaka alioa,
Yes.
sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Isaka alioa ndugu
Amina.
kwa upande wa mama zake.
Amen.
Yaani Ibrahimu kule alikopata mke ndiko alikotuma na mtoto wake akachukuliwe mke kule kwenye familia hiyo hiyo.
Yes. Amen. Amina. Yes.
So,
Mwanzo 29 na mstari wa 12, nasoma kwa Yesu Kristo wa Nazareti.
ehe.
Yakobo akamwarifu Raheli ya kuwa yeye ni ndugu wa babaye na ya kuwa ni mwana wa Rebeka.
Mwana wa nani?
Wa Rebeka.
Maana hiyo Rebeka na Labani ni mtu na nini? Na kaka yake.
Yes. Yes.
Tafsiri yake ilikuwa ni kwamba unapotaka kuoa lazima uoe kwenye familia inayoeleweka
Amen. Yes. Amen.
historia yake.
Amina. Yes.
Unapotaka kuolewa lazima uolewe kwenye familia inayoeleweka, yenye background nzuri, yenye historia nzuri.
Yes. Yes. Yes.
Ibrahimu anamwapisha kijakazi wake, hakikisha uniapie.
Amen. Amen.
Akamshikisha kwenye paja lake, uniapie kwa Mungu ya kwamba hutamtwalia mwanangu Isaka mwanamke yoyote wa makabila Mungu aliyowakataa, bali utaenda kule nilikomtwalia mama yao.
Yes. Yes. Amen. Amina. Amen.
Huko ndiko kuna historia ya wake wazuri.
Amina.
Anamwapisha kwa Mungu
Amen.
kwamba asimletee mke yoyote, kwa sababu mke ni lazima
Yes. Amen.
awe wa kufanana na wewe,
Yes.
na mume ni sharti awe wa kufanana na wewe
Yes. Amen.
kimaumbile,
Yes.
tabia,
Amen.
maono, hatima.
Amen. Amina.
Ukioa mke ambaye haelewi hatima yako, mtaishia njiani.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Ukiolewa na mume ambaye hasa hujaja kwake kusapoti maono Mungu aliyompa, kwa sababu maono ya ndoa ni ya mwanaume, sio ya mwanamke.
Yes. Amen. Hapana.
Na uzao sio wa mwanamke, ni uzao wa mwanaume, kwa sababu ya damu,
Yes. Amen. Amen.
ile mbegu, ule ukoo.
Amina. Amen.
Hafai kufata upande wa mama, anafata upande wa nani?
Yes.
Wa baba.
Amen.
Hata ukimbadilishia ukoo na jina, lakini ile mizimu itamfata,
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
kwa sababu inasafiri kupitia vinasaba, inasafiri kupitia DNA, inasafiri kupitia mfumo wa kiukoo wa damu, nafsi.
Yes. Amen. Hey. Yes. Yes. Amen.
Ule ni kama mnyororo, kwa zile roho zinasafiri kwenye generation, kwenye vizazi.
Amina. Amen. Yes.
La si hivyo,
Yes.
unaweza ukatamani mwanaume au mwanamke, mkikutana kimwili mnashibana,
Yes. Kabisa, kabisa, kabisa.
lakini kimaisha hamfiti.
Yes.
Sasa pale umeenda kupooza tamaa ya mwili, lakini kimalengo hamwezi kutimiza malengo na yeye.
Yes. Amen.
Hasa watu wengi wanatamani kuoa na kuolewa, lakini hawafahamu mission ya Mungu, hawafahamu vision ya Mungu,
Yes. Amen. Amina. Amen.
kwa sababu mandoa ni taasisi ya Mungu, ya kwamba wafalme na wataalamu na wapakwa mafuta, manabii, mitume na walimu ndiko watakakopitia, ndiko kwa watakakolelewa.
Amen. Yes. Hey. Yes. Amen.
Kama baba ni mwana mikoba au mama ana mikoba, mizimu ya kiukoo, hiki kizazi kimevurugikiwa, kitarithi ile mikoba badala ya kurithi kile kitu cha Mungu ambacho Mungu amekikusudia.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Baada ya kukorofishana na ndugu yake Esau kwa kumwibia baraka zake za haki ya mzaliwa wa kwanza,
Amen. Amen.
alikimbia.
Yes.
Mama yake akamwambia, mwanangu, usiende kukaa na kulelewa na mtu yoyote, naomba uende nyumbani kwa kaka yangu, ukakae nyumbani kwake.
Hey. Amen. Amina. Amen.
Wakati huo Ibrahimu ameshaachana na mizimu ya baba yake ya uganga na ushirikina.
Yes. Amen. Yes.
Mungu amemwambia, toka katika nchi ya baba yako, nenda mpaka mahali nitakapokuonesha.
Ndio. Yes.
Huko nataka nikufanye kuwa taifa kubwa, na nitakubarikia huko, utakuwa baba wa mataifa.
Amen. Amina. Amen.
Sema amina ya radi, na Yesu akubariki.
Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema, na ijulikane leo, na ijulikane leo, leo, sio kesho, leo, leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo.
Leo.
Leo. Mungu ujulikane, uonekane kwa macho.
Amen. Ndio Bwana.
Geukia jirani mwambie, unataka kumuona Mungu kwa macho?
Unataka kumuona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi, ya kujenga nini?
Amina. Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.
Je, juzi, si ni juzi jana, nimetumiwa kwenye simu.
Yes. Amen.
Siku moja tulikuwa na ibada hapa, sikumbuki ni ibada gani.
Amen.
Nikamsimamisha dada mmoja na amenyolewa kipara kichwani.
Yes.
Nikamuuliza ni nini kiko kichwani.
Amen.
Yule dada akataja mtu kwa jina hapa.
Yes.
Imeibua mijadala mikubwa sana kwenye mitandao.
Sana.
Na kutukanwa, nimetukanwa kichwa kama tafali, masikio kama sungura, nini vyote. Nachotaka kuwaambia, mimi siwezi kukatishwa tamaa na mtu, kwa sababu wewe mimi kunielewa mimi uwe umejaliwa na Mungu, na ni mpaka ukae sana unielewe.
Amen. Amen. Amina.
Na siku zote huwezi kugombana na mtu ambaye hajakuelewa.
Amen.
Mpaka siku atakapokuelewa na yeye atatulia, awe na uwezo wa kukuelezea kama watu.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Mijadala ni mikubwa.
Yes.
Alafu watu wajanja wamekata tu kipengele kile tu kidogo kile.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Alafu wakaweka kwenye manani ya udaku yale.
Yes.
Pale anapomtaja ule msanii. Nani anakumbuka nilivuruga hilo jambo na kushtuka baada ya kusikia hilo jina limetajwa hapo? Unaitwa nani?
Naitwa Ziada.
Ziada.
Be.
Kichwani kwako kuna nini?
Ni watu walininyoa. Niliamka asubuhi, nilivyoamka asubuhi nimekuta nilinyolewa upande wa huku, siku nyingine nikuta nimenyolewa huku, siku nyingine hapa na siku nyingine huku.
Kwa hiyo ni wachawi wa kunyoa usiku.
Nilikuwa nafanya kazi kwa Hamisa Mobetto.
Yes.
Kwa sababu huyu mtu hata alichoulizwa hakikuwa hicho.
Amina.
Unaulizwa kichwani ni nini? Sema amina ya radi.
Amina.
Unaanza kutaja majina ya watu.
Yes.
Sisi kwenye madhabahu yetu haturuhusu mtu yoyote kutajwa hapa au kanisa lolote.
Amen.
Na wala hatuna lengo na mbaya na mtu yoyote.
Amen.
Sisi kazi yetu ni kusaidia watu.
Amina.
Na hapo ndipo nitasimama. Siwezi kufanya tofauti na hapo.
Amen.
Ni kipi bora, ni kuache na matatizo yako ndio wafurahi au ni kukusaidia? Aliyoko hapa ndiye anayefahamu ni nini kinaendelea.
Amina.
Alafu sasa mitandao ina watu wengi mno.
Amen.
Wapagani, mafrimasoni, wachawi.
Amen.
Wengine ni wapinzani kabisa kiimani, yani anasali kwa mchungaji fulani, huyo mchungaji hapatani na wewe, kwa hiyo na yeye amekuwa adui sehemu ya hilo kundi. Kwa hiyo popote anakopata sehemu kitu kidogo, ndio mahali pa kutapikia matapishi yake yote.
Amen. Ndio. Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Na kwa bahati nzuri sikuja kupendwa na watu.
Amen.
Nimekuja kuyatimiza mapenzi ya Mungu.
Amen.
Kuna siku mlikuwa hapa nikasimamisha wachawi karibu mara ngapi, wanasema wametumwa waje wanichafue, watengeneze kunichafua mimi. Nani anakumbuka hiyo?
Yes. Yes.
Ni wengi sana.
Amen.
Wanatumwa wasema watengeneze matukio ya kunichafua mimi na watumishi. Si mnasikia hapa nikiwa nawasimamisha.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndo matokeo yake sasa.
Amina.
Na ni bora wakuchafue kwa kitu ambacho umefanya makosa kuliko pale ambapo hujakosea kabisa.
Amen. Ndio.
Nataka niwahakikishie kitu kimoja.
Amen.
Piganeni na mtu mwingine, sio mimi.
Amina.
Sikutishii na kueleza ukweli.
Amen.
Mimi sintajitokeza popote, lakini Mungu wangu hajifichi, atatokea.
Amen.
Yesu Kristo atukuze kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Eva Musa.
Una shuhuda ngapi?
Namshukuru Mungu kaniponya, nilikuwa naanguka kwa miaka 9, nimepona.
Miaka 9 ulikuwa unadondoka kifafa.
Ndio.
Kwa miaka 9.
Ndio.
Lakini baada ya kufika kwenye maombi kupitia maombi ya Kuhani Musa umepona.
Nimepona kabisa.
Kifafa kimetoweka kabisa. Na hauanguki tena.
Kimeisha. Sianguki tena.
Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi mazito, ongeza tena vigelegele vingine vya kutosha.
Kwa jina naitwa Pastor Yona Nchimbi.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili, lakini moja ni kama shukrani.
Wa kwanza.
Wa kwanza, baada ya kufika hapa ni kama miezi miwili sasa hivi nashiriki hapa. Namshukuru sana Mungu. Baada ya kutumia vifaa vya kiroho nikaanza kuona kama wiki tu, nikaanza kuona chale zinajitokeza, alafu nikaona chata za nyoka kwenye mwili pamoja na alama imeandikwa AY.
Manake kwenye mwili.
Sasa A, mimi mke wangu anaitwa Ana na mimi naitwa Yona, kwa hiyo Y kwenye mguu.
Kwa manake mlikuwa mmeandikiwa mauti wewe na familia na mke wako.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini baada ya maombi ndio mihuri yote ikaonekana.
Na yote kaonekana.
Na yote kafutika.
Yote tafutika.
Anayefuta mihuri ya mauti na kifo ni Yesu Kristo. Ngomeni.
Ongeza tena vigelegele vingine vya kutosha.
Nyingine ni shukrani tu kwa sababu nimekuwa hapa kwa miezi miwili. Yaani mpaka leo natimiza miezi miwili.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuhani Musa, na mshukuru sana Mungu. Yaani imekuwa kwangu sio kwa ajili ya maombezi tu ya mwili, lakini kwangu imekuwa kama kozi ya masomo ya Biblia. Kwa hilo namshukuru Mungu sana.
Ehe. Kwa ni chuo sasa.
Chuo, namshukuru Mungu sana.
Ehe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Winifrida Charles Sawa.
Una shuhuda ngapi?
Mimi nilikuwa nimeumwa sana vidonda vya tumbo.
Una shuhuda ngapi?
Mbili mbili.
Wa kwanza,
Niliumwa sana vidonda vya tumbo miaka kama 6.
miaka 6 unasumbuliwa na vidonda vya tumbo.
Sana, nilikuwa sili chochote, sili maharage wala sili chochote cha mafuta cha ndimu.
Sawa.
Lakini baada ya kuja kutoka Mwenge mpaka nimefika hapa, vidonda vya tumbo nimepona. Hata nimepona kabisa, hata siku 3 ambazo baba alitangaza tufunge nimefunga.
Umepona kabisa. Makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ushuhuda pili.
Ushuhuda wa pili, nilikuwa nasumbuliwa na jiwe tumboni kwangu.
Ulikuwa na jiwe tumboni.
Nilikuwa na jiwe inchi 4, nilikuwa siwezi kulala, yani kama nikichukua tumbo mpaka naleka hivi ndo nalala.
Lilikuwa upande upi?
Tumboni mkono wa shoto.
Kwamba ulienda ukapima ukaambiwa kwamba na jiwe.
Nikapimwa Muhimbili, nikawa na tumbo na hilo jiwe. Nikatumia dawa nikapewa miezi 3 niwe nakunywa maji lita 5 kila siku.
Kila siku.
Kila siku. Lakini sikuweza kufanikiwa kupona. Lakini kutoka nilipotoka Mwenge
Na hiyo hali imekusumbua kwa muda gani?
nimesumbuka kama mwaka mzima nikiwa nyumbani, siwezi kukaa, nazidi kulala tu.
Ndio.
Lakini toka nimetoka Mwenge mpaka nimefika hapa nimepona. Nilipopona, nilipojisikia nafuu nikaenda Muhimbili kwa dokta wangu, maana nilikuwa na dokta wangu kabisa. Nikamwambia dokta, mimi nimechoka kunywa dawa, nataka kuja kucheki. Dokta akaniambia mbona dozi hujamaliza? Nikamwambia wewe naomba nicheki tu utaniona kama Baada ya kucheki siku nimekuta na madokta Fridi kama 12.
Baada ya kucheki.
Kwa hiyo wakacheki tumbo langu, kila kicheki tumbo langu, kila dokta anacheki, anasema hamna kitu.
Hey!
Natoka siku hiyo naweza kulala huku na huku.
Jiwe limetoweka bila operation yoyote.
Jiwe limetoweka. Na hamna operation yoyote.
Ungenyanyua mikono yako juu ukapiga makofi mazito. Ongeza tena vigelegele vingine vikubwa.
Yaani ibada ya Jumapili nilipotoka nyumbani, niliporudi nyumbani saa 7, nilikuwa na baba kwenye maombi. Katika kwenye maombi nikapiga maombi mpaka saa 10 nikapata usingizi. Nilipata usingizi.